Ninaangalia hapa nyuso za waliokuwa wanasiasa wenzangu, viongozi wenzangu, leo wananiona nimesimama hapa nikimhubiri Kristo, wanashangaa kwamba ni kweli huyu jamaa yuko yeye. Paulo alikuwa huko akaitwa, nenda ukatumike ukabebe jina langu, na mimi nimeitwa kubeba jina la Yesu, nimhubiri Yesu Kristo aliye hai.
Baba wa mbinguni, tuko mbele zako, ewe Baba wa mbinguni, tuko Baba, oh tuko.
Na ishara, uponyaji na miujiza yake kupitia mtume wake, kupitia mtume wake, kupitia mtume wake, kupitia mtume wake. Na sisi tumeziona ishara, uponyaji na miujiza yake, na sisi
Wachanganya, lakini tutakwenda. Na mimi mwenyewe, hata mimi mwenyewe watu wanawachanganya. Kwa hiyo ni heri nikianzia kwangu, ukimjua baba utamjua na mtoto. Ni ndio? Kweli sio kweli? Jana mliona kwenye ibada wakina watu kutoka Bukoba wanalalamika, tunaomba tufungulie sisi tukirudi Bukoba tutasali wapi? Nikamwambia jamani, mnisamee. Mimi sitafungua kanisa la watu kuja kupiga historia. Na watu hawataki historia ya Mungu, wanataka kuona uwezo wa Mungu na nguvu za Mungu. Sasa nikifungua branch lazima nitakayempeleka pale afanye angalau ambayo mimi baba nafanya. Ndivyo ilivyo na mimi nikikwambia mimi mtoto wangu wa kiroho, sitakwambia mtoto wangu mimi baba yangu au mama yangu wa kiroho ni Mama Katale au si Mwakasege au nani. Mimi baba yangu wa kiroho ni TB Joshua. Kwa hiyo kazi ninazozifanya mimi unaona zinafanana za baba. Tuko pamoja? Kweli sio kweli? Kwa hiyo mimi nikisema baba yangu wa kiroho TB Joshua, unasema kazi ikianza unasema kweli kuna damu ya baba yake marehemu. Maana kinachokufa ni mwili sio roho, baba yupo hai. Kwa hiyo na basi historia yangu labda kwa ufupi kwa wageni. Mimi naitwa Mtume wa Mungu aliye hai Dr. Wilbard Mpapi, mwanzilishi na mbeba maono wa kanisa la Mtume Paulo Tanzania ambalo lina miaka 8. Mimi nilikuwa mtumishi. Tukianza nyuma, mimi babu yangu mdogo, babu mdogo ndio padri wa kwanza katika Afrika. Na mimi ndio mwenye jina. Mwambie mwenzako bado upo? Mgeukie bwana, mwambie wa kusukuma bado upo? Kwa padri wa kwanza mwaka 1917 mimi ndio mjukuu wake. Kwa hiyo mimi ndio mwenye jina, naitwa ndio nasema Mpapi, naitwa Wilbard Mpapi. Kwa hiyo alikufa 79 ndiye amefungua. Walikuwa kama mnajua story ya kidogo, walikuwa ni wanne. Oscar Kyakaraba, kuna Wageita na Wakome na huyu wa Bukoba kwetu ambaye ni babu yangu. Walikuwa ni wanne. Ndio wamefungua Nyamigera, wakafungua Kigoma, wakafungua Arusha, wakafungua wapi, wakafungua huko Geita. Kwa hiyo ndio mapadri wa kwanza waliopadilishwa mwaka 1917. Ukienda kwenye hata ukienda kama na simu hapo andika Wilbard Mpapi utamuona. Kwa hiyo mimi ni mjukuu wake. Hilo ni babu yangu mdogo sasa. Sasa babu mwenyewe Herman Zeramula, ukitafuta vitabu vya Askofu Kilaini na utasoma utaona ndio katekista wa kwanza. Na vitabu vya Kilaini vimeandika. Huyo ndio babu sasa Zeramula. Wewe zako bado upo? Sasa ukija baba mwenyewe marehemu Mzee Domson Herman ndio mwanzilishi wa jumuiya ya mashahidi wa Uganda. Wanaita kwa Kiingereza, kama wewe sio mwenyewe utajijua kusoma, wanaita Abanyakaroli. Halo? Unawafahamu, wanavaa nguo nyekundu, wengine ya kijani. Inafanana samani kama brother wangu ile nguo anavaa Wanakaroli, wanaitwa mashahidi wa Uganda. Baba ndio mwanzilishi, baba yangu marehemu, na mzee mwenyewe anaitwa Mzee Bernardo. Sasa mimi ukisema Romani ndio nyumbani kwetu, chimbuko, sio kwa jirani. Lakini Mungu aliyenitenga toka tumboni akaamua kumdhihirishia mwanae Yesu Kristo ndani mwangu. Sikujua kusema kweli kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini Roho wa Mungu alikuwa ndani mwake. Kama mnavyojua, mnaonijua baadhi, mimi nilikuwa mtumishi wa serikali.
Kama unavyoangalia kwenye skrini yako pale, huyo ndiye misionari anayemwongelea mtume wa Mungu aliye hai, ndiye babu yake mwenye jina lake.
Makofi watu wa Mungu. Hapo ndio kila inaelezea. Tokea sauti kidogo. Huyo ndio babu yangu sasa. Hatuna uzuri kabisa mtu hapana ina injili ya kupindisha, tumenyoka. Huyo ndio babu yangu. Ni watu ambao wakati babu anazaliwa alivyonieleza, mamake mimi ndiye amenibatiza. Mimi nilikuwa nakaa pale Kashozi kwetu pale naenda. Mimi nimezaliwa naenda Kashozi kusaa nakaa na akinigusa baba nakimbilia kwa mshonyoli. Nakaa kwenye miguu yake. Kwa hiyo nilikuwa ni mtundu kusema ukweli. Mimi hata hivi ya kuulizwa maswali ya kubatizwa ni sikuulizwa hapa. Kwa hiyo mimi nilienda kalala walipo sister aliponibana kaenda kwenye kaburi la Mpapi. Akasema Alipotoka akasema basi nenda bwana umeshinda. Kwa nilishindaga hivyo hivyo. Mimi sifanya mtihani wote wa dini wa Roman. Nilishinda kwa kuona kule kaburi ya mpapi walitaka kunipiga. Kwamba nilishindwa maswali. Lakini leo nahubiri Yesu. Kwa hiyo maana wapapi ni watu wa kwanza wa missionaries waliokuwa wanapokea wazungu wa missionaries walikuwa wakiingia. Kwa hiyo kwa Kiyaya wakaanza kuita bantu ba papa, bana ba papa, ba papa, ba papa, watoto wa papa. Kwa hiyo mpapi alipozaliwa mwaka huo akasema kana ka papa. Kwa hiyo kaita kapapi, kapapi. Kana ka papa. Kwa hiyo ndio kuitwa mpapi, sio vita no. Vita alipigana babu mwenyewe Zeramula, ndiye alikuwa amewekwa mzinga pale Bukoba, apigane na Waganda wanaokataa dini isiingie Bukoba. Aliye Zeramula ambaye kaka yake na huyu sasa ambaye ndio babu yangu. Vitabu vimelala kidogo. Halo? Nasema story nje, vitabu vimelala. Kwa hiyo sasa kama hawa maklasi kwa Kiraili nini? Ni story wanasoma vitabu kwa sababu nilikwambia huyu ndio babu yangu, ndio padri wa kwanza wa kutafsiri katekisimu kuirudisha kwenye Kiyaya. Ukisoma kuta katekisimu imeandikwa kwa Kiyaya. Babu yangu ndiye ametafsiri Dr. Wilbard Mpapi. Hello? Ni mzimu. Kwa hiyo sasa nimetokea wapi? Mzimu umeamka. Na mimi nahubiri Yesu. Haleluya! Kwa hiyo wana wa Mungu, nilikuwa nakupeleka huko. Historia yangu kidogo ni ndefu kidogo, na ukienda kwenye YouTube utaiona vipande vidogo. Kwa hiyo kama ni Roman, sisi ndio tumezaliwa Roman, sio kwa jirani nyumbani kwetu. Kwa hiyo mama, mimi mpaka leo ndio mwenyekiti wa jumuiya. Ujue mimi nimeanza, nilivyokuambia, mimi nimeacha kazi, nimeanza kazi mwaka 92. 92. Nilianza kazi yangu Muleba. Muleba nikaenda Mlongo, Mlongo kaja Kayanga, nikaja Mtukura, nikaja Bukoba mjini, nikaenda Msagamba, Ngara, nikarudi Bukoba mjini, nikaenda Kanyigo, nikaja Bukoba mjini, nikapiga daa makao makuu, nikaenda Temeke Kinondoni, nikaja hapa hapa Mwanza, nikaenda bandarini, nikaenda airport, nikaja makao makuu, nikarudisha mshahara. Nikarudisha mshahara. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kazi uhamiaji, immigration. Wengi hata wakina wanasheria, wana nini hao wanasiasa tunafahamiana. Kwa hiyo hata kampeni za kina Magufuli anazunguka, mimi nilikuwa nazunguka naye na kina Nape tunaenda. Mimi ndio mwanzo wa kujua si Misungwi huko polini wapi tazunguka na hayati Magufuli. Wanasiasa wengi tunafahamiana. Kwa hiyo niliporudisha mshahara, wengi walisema nimefyatuka. Mnakumbuka uzuri wanasiasa Mwanza mnanijua. Ilichukua muda serikali kukubali, maana nilipotoa masaa 24 mshahara waliupokea mhasibu, lakini serikali walikuwa wananihitaji sana. Walisema chagua kituo chote Tanzania nzima, ila hatukupi barua. Kwa hiyo nafikiri mnakumbuka mimi niliamua kuacha kazi. Nikaacha bila barua, lakini risiti ninayo kurudisha mshahara. Kwa hiyo ilichukua miezi 8 baada ya kuta makao makuu Dar es Salaam kunikalisha labda nimefyatuka, kwa sababu mama huyo mama alisema nisalimiane na ndugu. Nafikiri mnafahamu story. Nisiite ndugu, maana mapadri walifuata mama mwenye jina ameasi. Kwa kweli ilikuwa ni mtihani mkubwa mkubwa mno. Mama akasema nisalimiane na ndugu wala nisaidiwe na ndugu. Mnajimwambia mwenzako, mnajijua kina mama. Unayemwona anaimba nyimbo aliniambia naomba niende kwetu kwanza, naona na wewe mfyatuka. Leo anaimba kwa jina la Yesu. Aliniambiaje? Wanakwaya wa Sengerema. Eti mimi naomba kwa kweli. Maana mimi mnielewe, mimi kuacha kazi kwangu sikumshirikisha mtu hata yeye hakujua. Ni baada kama wiki mbili sasa nimeacha kazi. Kwa hiyo ndio maana akanifuata, akampigia mama, mama akaniambia na yeye sikia ni kweli, mimi nikamwambia kama unavyoyasikia.
Sera
Wewe ni mfalme wa Wayahudi, asema wewe wasema.
cheti za kanisa la Mwanza zote nazirusha ziandae zikae kwenda nahitaji
Kwa kweli ilikuwa ni changamoto. Lakini nilisimama. Leo ningeyumba wewe usingekuwa umekaa hapa.
kutangaza.
Mtafute mtu wa immigration atakuhadisia story yangu, ilikuwa ni nzito. Makao makuu alinikalisha kame jopo. Kwa sababu mimi nimekwambia hata msemaji wa mkoa wa Mwanza leo umeona anakuja kuniaga pale, msaidizi wote hao ni mimi nimewapokea nikiwa Bukoba.
Ndio ninazo kwenye simu yangu.
Kwa hiyo makao makuu hakuna asiyejua. Hata hapa Sengerema kusema nenda immigration kusema mimi ni rafiki yake na wile yule alienda kwenye uchungaji. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa kidogo na hajina. Sasa hivi nilikuwa nagonga passport, natoa permit, watu wakae Tanzania, watu waingie kwenda nje ya nchi, wengine wanarudi. Leo nagonga passport na permit waende mbinguni na kurudi. Ni kazi ile ile. Nilikuwa askari wa Mama Samia. Leo ni askari wa Yesu. Kazi ni ile ile. Nagonga mihuri, watu wanaenda mbinguni wanarudi. Na hapa nilikuwa nagonga mihuri, watu waishi duniani. Tuko pamoja na Mungu baba. Kazi ni ile ile. Huyu nilikuwa kimwili, leo niko kiroho. Kwa hiyo kwa ufupi ndio kuanza kanisa la Mtume Paulo. Ikawa na masharti yangu niliyopewa na Mungu, nisitangaze kwenye TV wala redio wala sina bango la kanisa kwamba liko huko, hairuhusiwi. Na siuzi mafuta wala chumvi. Kuna ndugu zangu wala kuniona sio jamani, kuna nani unaona kwa hela? Unanunua, nauza chumvi, udongo, maji, nguo. Nilipata bure, natoa bure. Kwa hiyo kanisa la Mtume Paulo ndivyo lilivyoanza na katisha katisha ili mtu usituache. Sasa kanisa la Mtume Paulo tena halina sheria. Kwa hiyo hata kama umekuja umealikwa, naomba nikuweke mapema wazi. Kanisa hili halina sheria kwamba lazima siku mnavyo kwa makanisa lazima utoe 300,000, sio lazima utoe laki, hatuna hiyo. Mungu wetu ni tajiri. Hapa hairuhusiwi. Jamani, kweli sio kweli unatujua. Sisi kanisa letu unaguswa wewe. Unaguswa wewe. Kwa hiyo kanisa la Mtume Paulo toka mimi nimelianzisha, hairuhusiwi kuuza chochote, hairuhusiwi kununua kwa hela. Kwa hiyo hata huyu ndugu yenu mnayemsema mwana siasa mwenzenu, naye alikuja akiwa mgonjwa, mnamjua, na alikuwa mzee wa hii. Baba mganga, bibi mganga, babu mwenyewe mganga, na yeye mwenyewe ni mganga, na ni diwani wa Sengerema. Wazee, si kweli kweli? Alikuja hawezi kutembea, amechanjwa mwili mzima. Ulikuwa una siku ngapi umechanjwa? Unakuja. Waambie tena.
3.
Mpaka namgusa anatoka damu, lakini ametoka kwa mganga. Lakini alipomwona Mungu wa kweli, alitupa makombora, leo anamhubiri Yesu. Alikuwa halali. Kweli sio kweli? Alikuwa halali ndani, ana bundi ndani, ana vitu gani, lakini vyote vilienda kwenye msalaba. Haleluya. Pointi yangu ni nini? Ninakueleza alafu nikupeleke tunapokuelekea kwenye kanisa hili. Kwa hiyo mimi nilianza kanisa lile kama mtu anaposikia matendo makuu ya Mungu anaita mwingine baada ya mwingine, mwingine baada ya mwingine.
Collins, tafuta USB.
Sasa hivi kanisa letu lina miaka 8, kanisa lina watu zaidi ya 2000 na.
Watu wanazo, tafuta USB.
Kwa hata hizi kwaya mnazoona hawa ni wadogo mno. Kwa hiyo wamepasua kwa sababu kodi magari na nini, na wengine wako makazini. Mama Tizeba nani mmempigia? Mkuu wa kwaya zote hizi ni Mama Tizeba, mwanasiasa mwenzenu nafikiri. Ndio mwenyekiti wa kwaya za kanisa zote za Mtume Paulo. Mpigie makofi mwenyekiti wenu bwana. Ndio mwenyekiti wa kanisa zote. Na sasa hivi amekuwa kwenye kikao. Nani Joseph hapa? Katibu Joseph. Amesemaje? Muda nafikiri umeenda. Haya hawezi. Kwa hiyo jamani anawapenda mnamfahamu mama yenu. Sio kwa mama kucheza eh? Amejitahidi kutoka kwenye kikao kama atawai, lakini ndio akamwambia katibu aende ampigie aone kama anasema imeshindikana, wameweza kikao saizi. Lakini anasema anawapenda. Kwa ufupi kanisa letu lina miaka 8 kama nilivyosema. Halina michango ya kila muumini alete hiki. Hairuhusiwi. Jamani, kweli sio kweli? Hairuhusiwi kwamba kila muumini achukue fomu au aingie mtaani achangishe, hairuhusiwi. Na ndio maana utaona hata hii harambee haikutangaza tangazwa. Ni kwamba jamani, mwenye chochote tutakutana tu pale, changie 5,000, 10,000, 200,000, milioni ngapi, tunamaliza tuendelee na mambo. Hata ile kanisa sio harambee, ni watu waliguswa. Kweli sio kweli? Ndio tunapokwenda. Kwa hiyo kanisa la makao makuu, mna picha yake? Tulikuwa na picha ya makao makuu, limejengwa kwa miezi 3.
Lakini kwa aliyeguswa. Kwa aliyeguswa. Jamani, kweli sio kweli? Hairuhusiwi. Kwa hiyo kanisa la Mtume Paulo liko Kiseke Mwanza, Kiseke hii pale kwa chini, lina uwanja nafikiri kama huu. Lakini wenyewe watu waliguswa. Hata huu sio kwamba umenunuliwa au tumekodi, mtu ameguswa. Ni uwanja wetu. Haijalishi nyuma ni wapi, ulikuwa mwanasiasa sijui nini. Ikabidi tufungue branch hii ambayo leo imefikisha mwaka mmoja. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kanisa hili sio kwamba tunadaiwa chochote. No. Hii harambee ya leo walichotuomba wataka wapige kafro na kutoa hii nguzo. Umeona wapelaga waliacheza kupelaga hapa. Waweka angalau chuma kilale juu ili kupelaga ichezwe vizuri, si ndio? Haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu, huyu mtu ni kama Timotheo, mimi ni Paulo. Isiwachanganye kwamba huyu tuko naye hapa hapa, na ndio maana nilimwamua haja Sengerema hapa hapa. Wanapomjua swali alikuwa mtu wa Uganda, wanayemjua alikuwa si diwani, leo anahubiri Yesu kwamba yuko hai. Na injili niliyomtuma, naamini injili iliyowafikia kanisa la Mtume Paulo, injili yetu ni tofauti. Ukisoma kitabu cha Thesalonike sura ya kwanza, nafikiri mnaamini kwamba kinachoendelea hapa ni kile kile. Kuanzia mstari wa 5, Wathesalonike wa kwanza kuanzia mstari wa 5 unasema hivi. Haleluya. Nianze mstari wa 4. Kwa maana ndugu zangu mnaopendwa na Mungu, twajua uteule wenu wa kanisa la Sengerema, ya kwamba injili yetu, mstari wa 5, haikuwafikia katika maneno tu, bali na katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na udhibiti mwingi, kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu. Sio kwa maneno tu. Nanyi mkawa wafuasi wetu wa kanisa la Sengerema na wa Bwana, mkisha kupokea neno katika dhiki nyingi pamoja na furaha ya Roho Mtakatifu. Najua kanisa hili wakati mnaanza wengi mmepigwa vita. Kweli sio kweli? Freemason mnakwenda, mtu hawezi kufanya hivi, mtu akapona, kufanyaje? Mungu awabariki kwa uvumilivu huo. Haikuanzia kwenu. Hata Paulo anasema hapa mstari wa 6, nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana mkisha kupokea neno katika dhiki nyingi pamoja na roho na furaha ya Roho Mtakatifu. Pamoja mlitukana mlisemwaje, leo mnaimba pilaga kwa furaha na bila mawazo tena. Anasema hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio katika Sengerema na Geita. Yameandikwa hapa, si barua, simu yenu inasoma hivi. Au havijaandikwa hapo chini mstari wa 7. Hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio katika Sengerema na Geita. Soma hapo vizuri. Maana kutoka kwenu neno la Mungu limevuma sana saa hizi, si katika Sengerema tu au na Geita, ila na Buchosa na hawa vikuandikwa hapo. Mstari wa 8 nimefika hapo. Kila mahali imani yenu mlio nayo kwa Mungu imeenea, hata hatuna haja sisi na lolote. Halo? Vimeandikwa. Kwa hiyo injili mimi nayo waletea si ya maneno tu ya historia, ni ya kujua uwezo wa Mungu na nguvu zake. Matendo makuu ya Mungu yaonekane kwamba Yesu alifufuka. Kusema Yesu alifufuka sio historia. Yesu alifufuka. Yesu alikuwepo, yupo na atazidi kuwepo. Yesu yuko hai. Uhai wa Yesu, uhai wa Yesu ni kazi anazozifanya. Sio historia ya kwamba Yesu alikuwepo, aliagiza. Kazi zake, hata hili jengo kujengwa ndani ya miezi miwili imeshakuwa kama hivi kwa watu mlio wachache, basi Mungu wenu ni mnene. Bila kuzunguka barabarani. Jamani, tunaomba michango, mlienda barabarani kwenye baa, si kwa wachangie, ni sisi kwa sisi na watu wengine wanatoka mbali wanasaidia.
Fanya kazi ya Mungu kuangalia msalaba.